Nafurahi pia kwamba wananchi wameanza kuelewa ya kwamba harakati hii, shida kubwa ambayo tumekuwa nayo na matibabu, wananchi wengi hasa wale wa mapato ya chini hawajawahi kupata bima ya afya. Kuna wananchi wanaenda hospitali wanaambiwa rudini nyumbani, uende ungoje kwa sababu huna pesa, utaenda ungoja siku yako ya kwenda mbinguni. Lakini sasa tumesema kwa sababu sisi ni nchi moja na tunapanga na tunataka tuwe na usawa, ndio tukasema hii universal health Taifa Care tunataka ifikie kila mwananchi. Yule ambaye hataweza kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Yule ambaye uko na uwezo kidogo, utalipa kidogo. Wale tuko na uwezo mkubwa kama sisi, tunakatwa kila siku. Mimi nakatwa I think karibu 100,000 kila mwezi. Hawa wabunge 30,000 30,000, wengine elfu ngapi hapo, ndio tuweze kubeba kila mwananchi wa Kenya aende hospitali atibiwe na aweze kwenda nyumbani bila ya kuhangaika. Mtu asiuze mali yake tena, asiuze ng'ombe, asiuze shamba ati tunalipa mambo ya afya. That is the nation we want to build, and that is the transformation we are undertaking in Kenya. It is something we have always wanted to do, but we haven't gathered the courage to do it. This time round, we are going to do it. And I promise you, we are going to change Kenya. Kwa sababu tumekuwa tukizungumzia haya mambo kwa miaka, lakini hatujapata courage ya kuyatekeleza. Mimi nataka niwahakikishie tutatekeleza.